Kwa mfano mtu yupo Kakonko kule Kigoma, Kakonko unapasikia ndani ndani huko kabisa.
Inapatikana. Ndio, ndio.
Yule ukimwambia ajiunge na chama cha vijana wa Kikatoliki labda VIWAWA, anajua ataenda kanisani. Akitaka kujiunga na chama labda cha Waislamu anajua ataenda msikitini.
Ndio.
Akitaka kujiunga na chama cha Mapinduzi UVCCM anajua tu akienda kwenye wilaya kuna UVCCM. Nyinyi sasa kama scout, nataka kujiunga na chama cha scout, nipo Kakonko huko, lakini nimeshia darasa la 7, nimesikia sikia tu scout sasa, lakini nataka kujiunga. Hatua zipoje?
Hatua ni vile vile, hakuna jinsi kama unataka ukatibiwe labda hospitali fulani, lazima utaitafuta ile hospitali na mawasiliano kila mkoa, kila wilaya.
Kwa maana mna maofisi kila mkoa.
Na sisi hapa kama mheshimiwa alivyotangulia kuelezea, kama mlezi wetu alivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mlezi wa chama cha Scout Tanzania kote. Vile vile ule ulezi unashuka chini kwenda katika ngazi ya mkoa. Kwa mkuu wa mkoa ni mlezi wa Scout katika mkoa wake.
Okay.
Mkuu wa wilaya chini tena anashuka ni mlezi wa Scout katika wilaya yake. Kwa hiyo tayari kama imekwisha kufahamika hivyo, hata mkuu wa wilaya anafahamu kiongozi wa Scout katika wilaya yake yuko wapi. Na utafahamu Scout ni mtu wa jamii, ni mtu wa huduma kwa jamii. Kwa hiyo mkuu wa wilaya yuko kwa ajili ya kuhudumia wanajamii wa wilaya yake. Vile vile mtu wa kwanza wa karibu atakwambia mkuu wa wilaya ni scout, anamfahamu kamishna wa wilaya wa scout wilaya ni nani, wanawafahamu, ndio wanaotumia. Na wewe utakuwa shahidi mzuri kwamba mambo mengi yametokea nchini kote, tumesikia scout wako mstari wa mbele. Hata Mheshimiwa Rais ambaye ndio mlezi wetu amekiri scout wako kifua mbele katika kusaidia mambo mbalimbali ya huduma za jamii. Hivyo hivyo tunafahamika kote Tanzania nzima katika kufahamika jinsi tunavyopatikana. Kwa hiyo tuko tunawakaribisha wananchi wote, vijana wote. Scout imebaki kama kongwe, eneo kongwe, hema kongwe la kurudisha uzalendo, ambapo hatufungamani na upande wowote, hatuna udini, hauna vyama, tuna uzalendo, tuna utaifa.
Mtazamaji wa NDIBATALK, hasa kijana wewe ambaye unanitazama sasa hivi na unatazama NDIBATALK, tunasema kwamba tunapaswa kuwa na taifa lenye vijana wazalendo, na Scout ndiyo chombo pekee ambacho kitakuweka katika mstari wa wewe kukujenga kuwa kijana mzalendo. Tumeona mlezi kabisa mkuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ukienda kwenye nafasi ya mkoa, mkuu wa mkoa anahusika yeye kama mlezi pale. Kwenye wilaya, mkuu wa wilaya anahusika kama mlezi wa Scout na kadhalika. Utapata taratibu zote kama umevutiwa kujiunga na chama cha Scout Tanzania. Hii ni NDIBATALK. Tupo hapa na viongozi wa chama cha Scout Tanzania. Nipo na Scout mkuu, lakini pia nipo na kamishna mtendaji. Tunafanya mazungumzo mbalimbali. Nirudi kwako sasa, mama yangu hapa ambaye ndio scout mkuu. Una miaka 4 katika uongozi wako tangu uteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama scout mkuu Tanzania. Lakini awali umekuwa katika nafasi hii ya uongozi ndani ya Scout Tanzania. Sasa ukimaliza miaka 4 sasa hivi utakuwa na takriban miaka 8 ya uongozi wako ndani ya Scout Tanzania. Ulipoitoa Scout miaka 4 iliyopita na umeipokea sasa hivi miaka 4 inayokuja, dira yako ni nini? Unatamani uiache chama cha Scout kiwa katika hali gani?
Asante. Kwanza, katika miaka 4 niliyoanza kuanzia 2013 tulikuwa na katiba kongwe, katiba ambayo ilikuwa na takriban miaka 20. Kwa mujibu wa katiba ya chama cha Skauti duniani, katiba inatakiwa iwe imefanyiwa maboresho au kubadilishwa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo dhima niliyokuwa nimejipa mimi mwenyewe kwanza ni kuhakikisha tunapata katiba mpya, jambo ambalo tumefanikiwa. Na ukimaliza kupata katiba unatengeneza kanuni. Kanuni zipo tayari. Na jambo la pili, katika miaka 4 iliyopita nilikikuta chama kikiwa kwenye migogoro mingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, miaka ile 4 nimeweza kumaliza migogoro, chama sasa kina utulivu, kina amani. Ndio maana tuliweza kuunda safu nzuri ambayo tumefanya nayo kazi kwa kushirikiana kikamilifu. Na jambo moja lazima niwashukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mlezi wa chama, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri waliokuwepo wakati ule na sasa waliweza kutupa ushirikiano, tukafanya.
Wengine hawafiki tulipofikia sisi na hawapati muda wa kuweza kufanya maadhimisho kama yale kwa sababu mbalimbali, ama za kisiasa, za kiamani na kadhalika. Kwa hiyo tuliweza
Tunatoka kidogo mapumziko mafupi, nikirudi nitarudi na dada Erin hapa niambie data yao ya Scout nchini Tanzania ipoje. Mtazamaji wa NDIBATALK, tupo hapa tunafanya mazungumzo na viongozi wa chama cha Scout Tanzania. Tujifunze tuone ni kitu gani ambacho wanakifanya, na wewe kijana ambaye unatazama Scout, kama unataka kujiunga chama hiki kizuri cha Scout, ni kipi ambacho unapaswa kukifuata ili uweze kuwa mwanachama halali wa chama cha Scout Tanzania. Kumekuwa na changamoto nyingi sana ya kitu kinaitwa kanzidata kwenye Scout Tanzania, kwa maana ya kwamba huku ngazi za chini, huku kwenye wilaya, kwenye kata, huku taarifa kamili za namba ama wanachama wenu hazipo vya kutosha sana. Mikakati yenu ni ipi ukiwa wewe kama kamishna mtendaji wa Scout Tanzania katika kuhakikisha kwamba chama chenu kinakuwa na kanzidata iliyo kamili?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kuwa na uhakika wa mambo unayofanya ni pamoja na idadi ya wanachama. Kwa kifupi, kabla sijaanza, nikuambie kwamba kuna changamoto sio kwa Tanzania tu, na tumejifunza. Tuna shirikisho letu la nchi wanachama wa skauti katika Afrika Mashariki, nao wana changamoto hiyo hiyo. Ni nchi moja tu ambayo ni Kenya imeonyesha mfano wa kujikwamua, lakini imefanya juhudi kweli kweli. Na duniani mote tunakutana na marafiki wa skauti wa nchi nyingine nyingine, bado limekuwa ni jambo ambalo ni changamoto. Sasa kwa Tanzania sisi pia changamoto lazima ishughulikiwe, na uhai wa chama ni wanachama, hasa uhakika wa namba. Kwa sasa chama kimeshafanya juhudi madhubuti kwa kupitia Benki ya Posta Tanzania TPB popote. Tumekuwa na mkataba rasmi ambao tumeingia nao wa kuchukua takwimu za wanachama, ni pamoja na kusajili wanachama wetu, kupata smart card. Kila mwanachama anapewa smart card kuanzia mtoto, kuanzia Cub Scout hadi wale wa juu viongozi, tunakuwa na kadi zetu maalum. Kwa hiyo kwa sasa ni utaratibu unafahamika nchi nzima. Waraka wa kamishina mkuu uliwahi kutoka toka mwaka jana ukielekeza wanachama wote kujitokeza kwenda kwenye matawi ya TPB popote, Benki ya Posta Tanzania popote pale wana taarifa hiyo, na tayari tunawashukuru wanachama pamoja na viongozi wameshakwisha kuchukua hatua ya kwenda kwenye matawi hayo. Ukifika pale hakuna aliyekwama popote, hata mikoani huko, wilayani, TPB iko popote, kila pahali. Kwa hiyo mwanachama anapaswa kwenda pale, anapewa utaratibu wa benki na atajisajili, na wale benki kwa sababu tumeingia nao mkataba, tunapata kujua taarifa zile za kibenki za wanachama wetu waliofika mahali pale, na watapewa kitambulisho, kwa hiyo watakuwa wanafahamika. Na